Wadau wa bioteknolojia nchini wamekutana hii leo jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa mwaka 2024 ulioandaliwa na Chama cha Bioteknolojia Tanzania BST wenye kauli mbiu maendeleo ya bioteknolojia hufungua fursa za maisha endelevu. Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Toba Nguvila akimwakilisha Daktari Ashatu Kijaji ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira amebainisha kwamba matumizi ya bioteknolojia ya kisasa unakwenda kuchochea ukuaji wa sekta ya afya, kilimo, viwanda na uhifadhi wa mazingira.
Bioteknolojia kwa ujumla wake na hasa bioteknolojia ya kisasa ni nyenzo mpya na muhimu katika kukuza uchumi na hatimaye kupiga vita umasikini, hususani katika kuboresha na kuleta tija katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uzalishaji wa viwanda, afya na hifadhi za mazingira. Kwa kutambua mchango na faida kubwa zinazotokana na matumizi sahihi ya bioteknolojia ya kisasa katika sekta mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliamua kuandaa mfumo wa taifa wa kusimamia matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa, yaani National Biosafe Framework ya 2007 hapa nchini Tanzania. Mfumo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unajumuisha sera, sheria, kanuni, lakini pia taratibu na mikakati ya utekelezaji na usimamizi. Bila kuwa na mwongozo hamwezi kuwa na direction sahihi. Kwa maana serikali kuweka mwongozo huu ni mwelekeo sahihi, na moja kwamba inajali, lakini pili inatambua uwepo wa jambo hili muhimu, lakini tatu inapenda pia kusupport baadhi ya maeneo ambayo yatahitajika kwa mujibu wa mwongozo.
Aidha, Rasi Nguvila amekitaka chama cha BST kuendelea kushirikiana na wadau wengine ili kutoa elimu ya bioteknolojia kwa wananchi.
Pia naelewa kwamba chama chetu cha BST kimekuwa kinaendesha semina na mahusiano na mashauriano mbalimbali ya kukuza uelewa na ufahamu wa wadau kuhusu masuala yanayohusu matumizi ya bioteknolojia. Hili pia ni jambo jema na kwa kweli niwasisitize muendelee kukaza kamba. Lakini zaidi wadau hawa tunafahamu ni pamoja na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Hongera sana, kama mwenyekiti ulivyosema, kuna vyuo vikuu vingi umevitaja, vituo vyetu vya utafiti vya TARI vyote umevitaja, lakini na wengine wote umesema pia vyombo mbalimbali vya habari. Nimeona pia wanahabari wa sayansi wanaoripoti taarifa za sayansi. Na ninyi wanahabari pia you have to be very smart, muwe wazalendo kwa taifa letu. Wako baadhi ya wanahabari wanaripoti negative negative. Ni vizuri sana tukawa na wanahabari ambao wamebobea katika masuala ya kisayansi. Sio kila mmoja anaweza kaandika vizuri masuala ya kisayansi. Ni vizuri pia kukawa na semina, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnapozungumza masuala ya kisayansi, wakati mwingine tengeneza forum ya wanahabari wapate semina na blush ya masuala ya kisayansi, ili wanapokwenda kuripoti kwenda kwenye jamii wawe na uelewa mpana, zile ethics za kisayansi wawe nazo.
Awali akitoa usuli wa mkutano huo na asasi ya BST, mwenyekiti wa BST Profesa Peter Msolla ameitaka serikali kuunga mkono wadau wa utafiti wa teknolojia ya bioteknolojia ili kukuza uchumi wa taifa.
Uelewa na ufahamu mdogo kwa baadhi ya wadau kuhusu matumizi ya bioteknolojia ya kisasa na bidhaa zitokanazo na teknolojia hii. Pili, nchi kushindwa kupiga hatua kubwa katika utafiti na matumizi ya bioteknolojia ya kisasa katika sekta ya kilimo hususan kutokana na kanuni dhima kali, yaani strict liability, ambayo imefanya hata wale ambao tunashirikiana nao kushindwa kushiriki pamoja nasi. Tatu,
Basi
changamoto ya uwekezaji pia inachangia upungufu
Yeye
wa ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu hapa nchini.
Chama cha Bioteknolojia Tanzania BST ni miongoni mwa asasi zisizo za kibiashara iliyojikita kuongeza uelewa katika kukuza utafiti na mafunzo kwa ajili ya matumizi endelevu ya bioteknolojia nchini. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.